But yes, kama kawaida, karibu ndani ya Bongo 24. Mimi naitwa Mr. Mamen Instagram. Unanipata hivyo, asante kwa kuendelea kuichagua. Nimekuja kupiga story na my brother Nalimi, mmoja kati ya the best stand up comedy kwa mujibu wa jarida lile la Mwananchi Digital kule wameprove hiyo swala 2022 kwamba Nalimi ndio stand up namba moja comedy ikiwa yupo kwenye stage. Tupige naye story hapa, tujue mengi kuhusiana na yeye na career na vitu vya town kwa ujumla. My brother Nalimi, vipi?
Kama kawa ni aje mwana?
Fresh.
Fresh kabisa man.
Heri ya mwaka mpya kwanza.
Ah, nawe pia ndugu yangu.
Na nikupongeze, siku chache tu tumetoka kusherehekea birthday yako tarehe 12 Januari.
Ah, bwana shukrani sana bwana. Siku zinaenda. Shasahau hata kama na birthday imepita. Siku zinaenda bwana.
Blessed ni kwamba tarehe yako kuzaliwa ni tarehe ambayo Zanzibar ilipata uhuru, mapinduzi. Pengine swala la mapinduzi ndo limefanya Nalimi kuwa umefanya mapinduzi kwenye stand up comedy na ukasimama namba moja 2022.
Ah, man, unajua kuzaliwa bwana hamna gari aliyefanya application. Au na hamna mtu aliyetuma barua kwamba nizaliwe kwenye familia hii au nizaliwe tarehe fulani, unajua. Na ingekuwa hivyo ingekuwa raha kwa sababu Bakhresa kwa watu wengi kishenzi. Watu wengi wamefanya application kwa Bakhresa au mo tawe mdingi sio la. Kiukweli ni coincidence unasema, ni tarehe yangu ya birthday, ni tarehe pia ya mapinduzi ya Zanzibar, unaelewa. Kwa hiyo yawezekana ina maana, unajua hamna kitu kinatokea kwa bahati mbaya hii dunia, unaelewa. Kwa nini ilipangwa tarehe 12, unanielewa? Kwa maana Mungu mwenyewe aliona tarehe 12 hawa jamaa ndo wajikomboe hawa, si ndivyo? Na tarehe 12 nikatokea mimi pia. Kwa hiyo yawezekana ni kweli, sometimes unajiona kama una kitu ndani yako labda cha kimapinduzi. We don't know. Labda kwa sababu kuna vitu viwili hapa. Maybe ni unaiona una mapinduzi ndani yako au ni kwa sababu pia una wish mambo mazuri yatokee, unaelewa. Bahati nzuri sana mimi nimekuwa mara zote sana na hata kwenye show yangu nilisema ya mwisho, niliwaambia watu kwamba end of the day is about comedy, unanielewa? Yaani kwamba Nalimi hata nifanye kitu gani kwa ukubwa kiasi gani, lakini anaye win ni comedy yenyewe, unanielewa? Kwa mimi sitaishi milele. Well, watu wanaogopaga kuongea hivi, wanaona sijui kama yani uongee kuhusu kifo, usiongee utakufa tu bro. Kwa mimi siishi milele, lakini comedy itakuwepo. So akili yangu mara zote na nguvu, na namuombaga Mungu kwamba man, hii comedy ikae tu sehemu nzuri mara zote. Sijui labda ndo sijui ndo mapinduzi, sijui ndo nini, lakini ni mtu wa hivyo ambao naishi kitu ndani yangu. Na hiyo sio maigizo sasa. Yani this is not a showbiz or whatever. This is how I feel. And I wish pia iwe hivyo, unanielewa?
Kwa stage ambayo Nalimi uko sasa hivi, tungesema comedians nazo zina lebo kama WCB, Konde Gang, Kings Music, lebo na lebo nyingi za TZ hapa. Wewe ungekuwa upo katika lebo ipi?
Ah, lebo ambayo itakiwa niwepo. Itakiwa niwe kuna lebo yenye hela nyingi kishenzi.
Kwa nini?
I deserve a lot of money. Na deserve hela nyingi kishenzi yani. Kwa hiyo inatakiwa kama lebo inatakiwa lebo yenye hela nyingi sana.
Kwa yenye lebo hapo yenye hela nyingi ipi hapo?
Lebo yenye hela nyingi sasa hivi. Sasa tukienda kwa figa za wasanii, maana yake utasema Wasafi, si ndivyo? Kwa figa za wasanii. Hizo ni according to wasanii. Sasa kama wanaongezea masuli watajua wenyewe, lakini hii ni picha ambayo ipo. Lakini okay, on serious note kabisa. Anyway, sema story yangu ya comedy na ya career yangu na yenyewe iko inachanga iko
Kivipi hapo?
Iko nani kidogo, iko sijui changamoto kidogo. Mimi mara zote nimekuwa ni mtu ambaye nataka sana vitu vifanyike. Unanielewa? Asiyenielewa anaweza akahisi kwamba mimi natakaga najifanya fanya nani au nataka kuprove kitu sijui nini nini. Hapana. My point every day imekuwaga ni kutaka mambo yabadilike, mambo yafanyike katika ukubwa gani. Bro, mimi sitasema yawezekana watu wasi acknowledge, unanielewa, lakini mimi ushindi binafsi yangu mimi ni kuona ninaweza kufanya kitu ambacho kinaenda kuimpact hata mentality tu za hawa watu. Yani mtu tu anaanza kufikiria tofauti. Bro, mimi nakumbuka nilivyofanya event yangu ya special ya kwanza. I think Deo alikuwa ameshafanya before me.
Nilivyofanya mimi, nilichofurahi siku ile ni kwamba first of all watu hawakuamini kama ingefanyika na ingewezekana, you understand? Mimi kitendo cha kutokea mtu mmoja individual kwa level ambayo nilikuwepo mimi mwaka juzi, nikasema nafanya event na nikapata sold out show na uhakika sawa, comedians waliokuja siku ile waliondoka na kitu tofauti akilini mwao, unaelewa? Ndio maana ukaona kuanzia time zile swala la special kidogo, angalau comedian wakaanza kuzungumza sasa kuhusu special, kwamba like yo, okay, kumbe inabidi tufanye special, tufanye special, tufanye special. Hiyo ndio ikawa topic kubwa. Unajua wakati huo tulikuwa watu walikuwa wanaangalia special, unaangalia kina Kevin Hart tu huko juu, kina sijui Bill Burr, sijui kina Dave Chappelle, kina Chris Rock, lakini nao unamsikiza mtu anafanya special katika lugha yako, anaishi nchini kwenu na unamfahamu. Yani unajua kuna inspiration ya tofauti na kuna picha tofauti sana anakupa huyu mtu. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hilo. Mimi nashukuru kwa hilo. Kitu kingine ambacho nashukuru mimi ni kuweza kutengeneza direction fulani, unanielewa? Watu walikuwa wanafanya content. Watu walikuwa wanafanya content za online, lakini mimi nilichojaribu kufanya na nahisi kilifanikiwa ni kutengeneza direction kwamba na unaweza kumtengeneza character mmoja ambaye ni binadamu tu, unanielewa, ukamtengeneza character wako online akawa anafanya anachokifanya, ukampa maisha, sawa eh? Ilikuwepo before, lakini labda direction yangu mimi ilikuwa tofauti. Nikafanikiwa kufanya huyo character akawa jamaa mmoja ana survive online kule, anafanya content zake na character yake, and then nikatengeneza kitu kingine inaitwa ni kama tagline. Unaona kwamba yani unafanya content lakini unakuwa una kikauli mbiu fulani, kama kikauli mtu anakisema. Like mimi nilikuwa nafanya zile moyo wangu umekukataa, nikafanya zile sijui utabiri wa hali ya hewa, utaki tabiri wewe, kaza sijui dunia sio ya babako. So nilichopenda ni kuona baada yangu mimi mtu mwingine alikuwa kuna nikawa naona kuna inspiration nyingine labda nimeiweka, unanielewa? Ndio maana pale unaona content nyingi siku hizi napenda zina direction. Yaani unaona mtu saizi akija mtu anajaribu kutengeneza content ambako katarani kwa muda, yani yule character wake awe na maisha, lakini pia anamtengenezea vimisemo, unaelewa zile, which is good for the industry. So namshukuru Mungu kwa kuweza kufanikisha ya vitu kama hivyo pia.
Kuna ubaya wote wa mtu akitaka kutumia kazi yako kwa kidogo ambacho umekifanya akajaribu kufanya kama wewe ili na yeye kufikisha ujumbe katika jamii?
It's pretty good. Yani unajua hizi ni mbio za vijiti. Yani hizi ni mbio za vijiti. Kwenye mziki tuna watu wana sample music. Na ukimfahamu mtu kama Kanye West amekuwa producer ambaye amekuja amesample sana muziki na akabadilisha sana industry. Unanielewa? Kwa hiyo kuchukua mimi nilipoishia kuendelea ndio inabidi iwe hivyo, unanielewa? Yani okay, nipo hai, what if nimekufa? Maanake ile legacy au nilichokifanya ndo kife na chenyewe. Kwa hiyo inabidi yani ndo yani siri ya maisha na ukweli wa maisha uko hapo. Tunapeana vijiti. Yani wewe una push movement, unanipa kijiti na push na push, naondoka, naondoka hivyo. Unaelewa? Kwa hiyo hakuna ubaya wowote.
Kuuliza hivyo kwa sababu kupitia mitandao ya kijamii Vanilla kutoka Kings Music ameandika kule Insta story kwamba asante, wimbo wake ambao ameufanya Diamond Platnumz ameukopi, japokuwa amejaribu kutumia neno la jina la Asake kule. Of course tunajua kwamba jina ambalo Harmonize analitumia kwenye kumtania Diamond Platnumz, akasema kwamba amekopi ile ngoma yake ya Chizi katika EP yake. Unaona? Maana nikasema hii kuna ubaya kwenye swala kutumika.
Ah, unajua sasa sijafahamu amekopi katika engo gani, lakini kama labda amesample ni vitu vya kawaida sana kwenye music. Ni vitu vya kawaida sana. Yaani kusample mziki kwanza inatakiwa uwe proud kwamba wow, kumbe kazi yangu ni nzuri kiasi hichi. Unaona? Kwa kusample okay, naongea kama mtu ambaye nauelewa kidogo wa mziki. Sitaongea kwa maana ya sheria sijui za kusample, sijui sitaki kwenda in details katika level hiyo. Lakini kusample miziki ni culture. Ni culture ya kawaida sana. Unanielewa? Tunachukua miziki, unajua kuna mtu unajua sanaa iko hivi, yani huwezi kumaliza kila kitu. Bro, hata ukachukua joke hapo ukawa unazungumza kuhusiana na mwalimu wa hesabu, hata uzungumzeje, niamini mimi nikikusikiliza wewe kwenye hiyo joke yako kuna engo naipata ambayo hujaisema.
Lakini wewe uliyetengeneza hiyo joke unaweza ukahisi umeongea kila kitu. Kwa kuna gap waga ipo. Kwa kinachofanyika ni it's like comedy ama music ni kama research. Research haiwezi kukamilika bro. Kwa ndo maana kuna reference. Tunaendaga tunachukua reference. Bwana huyu alifanya kama mimi, aliishia hapa. Mimi nimepush mpaka pale. Yeye aliona hichi, mimi nimeona moja mbili tatu. Unaongeza majibu ambayo ya, I mean from there alipoishia. Kwa hiyo mimi nadhani kwanza sio tatizo kubwa, ni advantage, lakini ninachokiona ni kwamba unajua mwana, unajua hii ni business. End of the day this is a showbiz, unanielewa? Kwa hiyo sasa kinachofanyika ni kwamba tunatumia advantage, unanielewa? Ni kama tu we Mondi mkubwa, sawa? Sisi na sisi, wewe haiwezekani wewe unatoa nyimbo kila siku unapata numbers nyingi nini, tunajua una watu, una strong audience, au sio? Na sisi tuna kwa wewe utake kama Mandonga, utake utatusaidia, utaki utatusaidia vile vile.
Aidha kishikaji au utapitia kwa njia ambazo ulikosea.
Kwa hiyo wewe kama utashindwa tutakukosa kwenye collab kwa sababu tunajua labda uko busy au na michongo yako mingine, sisi tutaangalia na sisi tutumie njia gani na sisi tuondoke na kijiji chako. Kwa hiyo tutatumia advantage zako pia na sisi tutakombana wewe umo umo. Ehe, whether ufanye collab na sisi au tutumie tu kivuli chako to win. It's a win-win situation end of the day. Unajua artist tunatumiana sometimes. Yaani kama mimi leo mtu anaweza akaandika joke kuhusu mimi akaniroast labda stage ni sawa. Ushanielewa. Na mimi siku moja nikiangalia kuna naangalia kwa upande wake naona kuna gap napita naye, unanielewa? Tutazungumziana, tuta nini? Mwisho wa siku hamna roho mbaya wala sijui chuki wala nini. Ni watu wanataka to win tu.
Sawa. Ukiangalia the way ambavyo generation yenu kwa sasa hivi comedian ilivyo na generation ya music pia ilivyo, kama ulivyosema kwenye win-win situation, ni vitu ambavyo vinabebana sana. Wapi NALIMI huwa mnakaa comfortable sana kwa aina ya wasanii ambao wapo kwa mujibu wa hizi labels na hivi vita ambavyo vinakuwa vinaendelea?
Yeah, kwa maana kuwa comfortable katika maana gani?
Kwenye swala la kukaa labda mkawa mnapoa na msanii fulani mpo naye na msanii mwingine mpo naye, wakati yao wote wawili unaweza kukuta kuna mikwaruzano kati yao. Maybe Rayvanny na Harmonize juzi hapa maneno yakawa mengi Insta story, umeona, na vitu kama hivyo, Diamond Platnumz Harmonize, Diamond Platnumz Alikiba, umeona shughuli hizi katikati hapa.
Wale nao wanachambana wale. Rayvanny naona anaandika maneno mengi. Hamna, unajua hii game bwana. Hii ni game. Ushanielewa, hii ni game kama ilivyo. Yaani ukisema game haina kwa maana kwamba haina maana nyingine, ni game. Kwa hiyo ni mchezo. Sometimes tunatumia advantage. Alafu kitu kingine watu hawaelewi. Unajua mimi leo mnaona nafanya comedy, labda nafanya comedy stand up, mnaona niko sijui kina Cheka Tu, kina Joel Master, kina nani. Bro, yani si, kwa maisha ambayo naishi mimi labda. Unashangaa sijaonana labda na watu labda hata miezi miwili au mwaka. Kwa mfano mwaka jana hatujaona event nyingi. Labda sijaonana na watu hata miezi 6. Kuna watu mimi nikwambia sijawasiliana nao hata miezi 6 au sijaonana nao. Tutapigiana simu. Yaani ukipiga simu, oya, tangu mwaka jana sijamuona huyu jamaa, unajua. Kwa sasa hatupo karibu. Kwa yani we are not that close kama tunavyodhaniwa. Sasa kinachotokea ni kwamba kuna muda kwanza unasema huyu jamaa labda hata namba yake ya simu sina, siwezi kuwasiliana naye. Sasa nitawasiliana naye wapi? Ndio watu wanaamwaga watumie hizo Instagram. Maana najua utazipata tu taarifa. Yaani kuna mtu ata tag, ata screenshot, atakutumia hata nini, hata nini, hata nini. Ene wanachambana sana. Waendelee lakini kama inawasaidia.
Harmonize anasema bwana, mimi ndo wa kwanza kuandika Insta story na hujanifollow, sijakufollow, lakini wewe umekuwa wa kwanza kunijibu huko, unaonekana unanifuatilia sana. Rayvanny anamfuatilia sana Harmonize.
Sasa wewe utashindaje kumfuatilia msanii mwenzio? You have to, inatakiwa ujue, unaelewa? Kwa sababu inatakiwa ujue. Yaani hii game yako ili ufanye hii game inatakiwa ujue ni chochote kinachoendelea. Yaani you have to notice every single detail kwamba huyu ana move vipi, ana move vipi, ana move vipi. Hiyo ndo namna ya kuwin game yako. Kwa hiyo sasa swala la yeye kufuatiliwa mbona jambo obvious. Yaani wewe unategemea wewe katika level yako, mimi ndo competitor wako nisikuzingatie. Na kuangalia hata kama sikupendi, kuna muda nakuchungulia, wewe mjinga huyu. Oya. Wanangu jamaa anatoa album kwa au jamaa anafanya ile event la maana tunafanyaje? Ni nzuri, anakuchallenge, anaona wewe mjinga amefanya show na mimi nafanya kudade. Kwa nini? Na mimi natoa ngoma na mimi. Kwa hiyo game inakimbia hivyo.
Wasanii mna account mbili mbili.
Kuna ile moja ambayo waga haijulikani ile unakuwa kwa sababu kuna ile namna unaweza kwa like kwa bahati mbaya kwa mtu usiyempenda na yeye hutaki aone kama umelike, unaelewa. Kwa hiyo unakuwa una account kingine kidogo. Hichi kinatumikaga pale kwenda kuzurura, unaangalia hichi sasa unaweza ka like kwa amani. Ingawa kuna muda unasahau kuswitch, unaelewa ile. Unashangaa umelike wewe unaitoa like yako. Unaichomoa, unaelewa. Lakini ipo hivyo. Unajua kama comedian, unajua comedian sisi, unajua sisi ni kama public speakers, unaelewa kwa ukubwa. Sasa mimi siwezi kuwa na side yoyote. Mimi naangalia tu advantage katika sanaa yangu. Yaani kwa mimi namwangalia kuna joke gani leo ya kumuhusu Rayvanny ndaichapa. Nishazifanyaga hizo. Wengine washabiki wengine sometimes hawapendi, wanaona kama unamtukana, no utani. Nimemlosti, nimemtaniaga Rayvanny, nimemtania Harmonize, Diamond Platnumz, Alikiba. Msanii ambaye sijamtania nani? Hadi Afande Sele, unajua kwa Afande Sele ile ngao.
Bwana bwana. Ulienda hadi Morogoro.
Ikawa ngumu hiyo joke hiyo. Ila hamna yule rasta hana noma.
Na Baba Levo amewasema hilo swala hilo la kwa kutumia majina ya wasanii kuweza kuchekesha.
So, unajua Baba Levo ana point ya kumake, lakini aelewe kitu kimoja. Kuna mtu anawatania wenzie kama Baba Levo kwenye hili taifa hapa. Baba Levo anamtania msanii, kila msanii anamtania yule jamaa. Kwa hiyo tutazungumza. Unajua ipo hivi. Mimi nakupa mfano rahisi sana. Unajua utani ni kuhusu watu, cha kwanza. Kwa hiyo wewe tukiwatania watu wengine wote, wewe unafurahi tu. Tukikugusa wewe ndo unaanza kuona kwamba utani ni mbaya. Kubali, kwa sababu hata wakati ule tulikuwa tunawatania wenzio na wewe ulikuwa unafurahi kishenzi. Kwa hiyo kubali. Utani utawahusu watu siku zote. Ukikuhusu wewe kaka, kama ulikuwa unacheka tukiwatania wenzio na wewe kaa kimya hivyo hivyo. Ni zamu yako, unanielewa? Hicho cha kwanza. Alafu pia mimi mtaani kwangu sawa, ili story tunazopigaga mtaani ni story za kuhusu gani, watu gani sana sana. Ni watu ambao wanajulikana sana mtaani. Oya mama fulani mwanangu amekiamsha leo, oya mwanangu leo amelivyolewa. Kuna yule jamaa waga analewa mtaani ambaye waga wote tunamjua. Oya nimetoka huko mwanangu amekiwasha nani sijui Huseni, tunamjua wote mtaani. Tukikaa kijiweni huyu jamaa atapata ya time kubwa. Ushanielewa? Ni ngumu sana kumzungumzaga yule mtu ambaye anaga matata kwenye mtaa. Yaani yeye yuko cool tu peace, anaga noma. Atapita tu mtu ni aje? Huyu jamaa anaga noma yule mwanangu. Story imeishia hapo. Ila wale watu ambao wana make noise mtaani tutawazungumzia. Nao nikwambie kitu. Msanii we ni part ya mtaani kwetu. Kwa sababu wewe unaishi na sisi, tunakusikiliza, tunakujua. Kama yule Hussein wa mtaani watu wanamjua wote. Meaning na wewe msanii wewe ni Harmonize, sijui Alikiba, sijui ni Diamond. Watu karibia mtaani kote wanakujua. Kwa hiyo you are part of us. Tukizungumza stories zetu, yani wewe utaingia tu kwa sababu wewe ni mtu maarufu kishenzi mtaani kwetu. Yani it's like tunaishi na wewe. Sasa wewe unadhani tutashindwa kukuzungumzia wewe? Tutakuzungumzia tu, yani ushaelewa. Kwa sababu kitu ulichokifanya wewe watu wote tunajua. Utani ambao unakuhusu wewe, maanake watu wengi.